Mke wangu, karibu nyumbani. Haya ndio makazi yako mapya. Karibu.
Moyo na siri nyingi, moyo umebeba mengi.
Mke wangu, naona kama huko sawa. Inaonekana kuna kitu kinakusumbua. Ni kitu gani hicho?
Hivi mume wangu, au kuwa na njia nyingine ya kukabiliana na matatizo yako hadi ukaamua tuje huko kijijini? Hivi kweli mimi wa kuingia katika jiko lile, mimi wa kupika kwenye moshi kweli? Kwa hujaangalia solution nyingine yoyote ile, ukaona kijijini hapa unilete mimi hapa? Mume wangu, unanijua vizuri, tangu nizaliwe sijawahi kuishi maisha haya na uishi mimi sasa hivi. Unaniadhibu.
Mke wangu, kwani ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka turudi mjini. Sitaki kukaa hapa.
Sawa. Sawa. Nina wazo moja hivi. Mama yangu aliniachiaga nyumba muda mrefu sana. Ngoja niifuatilie. Niiuze. Baada ya kuiuza turudi mjini.
Hapo sasa umewaza kiume. Itakuwa jambo la heri. Kwa sababu ukiuza hiyo nyumba tukapata pesa, tunarudi mjini, tunafungua biashara zingine na maisha mengine yanaendelea mume wangu.
Sawa. Sasa mke wangu, ngoja niende sasa hivi.
Ni vizuri ukaenda tu sasa hivi, hata usijali, wewe nenda tu sasa hivi.
Basi kuwa na amani lakini mke wangu, sawa? Nakupenda sana, sawa?
Nakupenda pia. Kwa heri. Kulikoni? Mbona tunatishana?
Mke wangu, ile nyumba sio nyumba yetu tena. Kumbe mama aliuza bila taarifa. Nimefika kule nimesurika kifo. Nimechezea panga nyingi sana mke wangu. Yaani bakia maututi, ibakia kidogo nife. Ibakia 20 nife. Ha! Wanadamu hawana huruma kweli.
Unasemaje wewe? Yaani matarajio tulikuwa tunatarajia yamefeli. Wewe mwanaume unaongea nini wewe? Yaani mimi niendelee kukaa huku? Hey, hapana.
Siwezi. Alafu mume wangu si ungepambana? We mtoto wa kiume ungepambana. Yaani mwanaume mwenzako umeenda kunapigana mwanaume mwenzako unarudi hapa yaani unaema hivyo. Hivi una akili wewe? Hivi mume wangu, hujai kusikia ule msemo unasema eli punda afe mzigo ufike? Mzigo ungefika baba, ungejitahidi jamani. Mimi nachoka, mimi nachoka.
Kichwa kinauma, hebu nikapumzike. Kumbe huna huruma. Mimi nimenusurika kufa. Nikwambia nimechezea panga nyingi sana. Hebu niache kwanza nikapumzike kidogo. Tutazungumza baadaye.
Wewe unazungumzia kupumzika sasa hivi. Baada ukae hapa tuanze tudiscuss tunarudije mjini, unaanza kupumzika sasa hivi. Wewe mwanaume, naomba unisikize kwa umakini wewe. Kama ulikuwa huku nako unaona ya kushinda, bwana tungebaki kule kule tungepambana. Mimi siwezi kuvumilia maisha kwa kweli, siwezi. Shasema siwezi. Unaletea maswala gani mimi? Unaletea maswala gani haya? Mimi niendelee kubaki nafanya nini? Nafanya nini? Nakwambia nataka nirudi mjini.
moyo una siri nyingi. Moyo umebeba mengi. Tambua, moyo unapenda, moyo unatendwa, hasa pale ukikosa hela. Hata mpenzi unampenda takuona lofa ukikosa hela. Moyo una mambo mengi. Moyo una siri nyingi. Moyo una siri nyingi,
Mke wangu. Yeye unaamka asubuhi unaanza kuchezea simu? Ah bwana. Hebu amka kaandae mihogo basi tunywe chai.
Unasemaje wewe?
Tengeneza chai tunywe.
You are not serious. Yaani mimi ninyanyuke hapa niende pale? Mimi nikachezee moshi pale? Hivi unakisikia unachokitamka?
Sasa mke wangu, tutafanya nini? Kubaliana na hali.
Hey.
Unajua tulikuwa nao lazima ufanye hivyo. Tengeneza chai tunywe.
Siwezi. Yaani mimi kwenda kuchezea moshi siwezi.
Sawa. Haya. Haya. Shika 2000. Nenda kule kwenye maduka kule tulipopita juzi. Kachukua mkate.
Hapo sawa.
hasa pale ukikosa hela. Hata mpenzi unampenda takuona lofa ukikosa hela. Moyo una mambo mengi. Moyo una siri nyingi. Moyo una siri nyingi. Moyo umebeba mengi.
Samanini.
Bila samahani.
Habari zenu?
Salama.
Naomba kuwauliza. Kuna kipindi nilipita huku, kuna maduka niliyaona. Sasa naona kama nimepotea.
Maduka? Kwani una shida na nini?
Nilikuwa na shida na mkate.
Mkate? Huku hauwezi ukapata mkate.
Hamna? Basi sawa. Kuna sehemu unajua hivi wanauza maandazi au chapati?
Sehemu wanapouza maandazi na chapati dadangu ni kule Kigodi. Pata. Kule Kigodi.
Kule?
Kule. Pata.
Asanteni.
Sasa hiki kijiji au jana? Oh. Ah. Nimekuja wapi sasa mimi huko? Nimekuja wapi? Ah.
Ah,
Mambo.
Poa.
Samani. Samani kwa usumbufu. Wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji?
Yeah, mimi ni mgeni.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Wow. Una jina zuri sana.
Asante.
Samani. Naweza nikapata mawasiliano yako?
Yaani unamaanisha una shida na namba yangu mimi ya simu?
Bila shaka.
Moyo umebeba mengi,